Jamani, nahisi msitu wenyewe ndio huu hapa. Na mimi tumefika tayari.
Ndugu yangu, na hii safari imekuwa ndefu.
Lazima iwe ndefu.
Na dawa yenyewe iko wapi?
Hapa ndio nikaiangalia sasa.
Nafikiri maelezo si uliyapata vizuri kule?
Ah, kabisa ndio ninajua.
Kwa makini ndugu yangu.
Haina shida.
Kwa makini fuata maelekezo uliyopewa. Na usichelewe sana.
Okay.
Maana sasa kama wengine tushachoka hapa. Vipi ndugu yangu?
Kama ndio nishachoka hata sasa kabisa.
Wewe acha, nakumbuka tu sasa ile jamaa alisema tuende hata na maji, tungekuja nayo. Safari mimi nilikuwa najua ni karibu tu.
Alafu kweli. Alafu aliongea unajua.
Tuvumilie tu. Ngoja tumngoje na hiyo dawa arudi tuondoke.
Mimi niliongea chakula, maji, sisi tuko kama hizi yani, kama sisi sasa itakuwa rahisi.
Tuvumilie tu.
Vipi?
Kwani vipi?
Wewe vipi?
Tondokeni.
Tulia, tulia, nini shida?
Tondokeni. Jamani tondokeni.
Dawa iko wapi?
Dawa iko wapi?
Dawa imepata?
Dawa ninayo iko huko.
Shida nini?
Tuondokeni jamani.
Shida nini?
Nisizemi tuondokeni jamani. Shida muda kukaa ule kuna
Dawa iko wapi? Dawa iko wapi? Dawa iko wapi?
Dawa nayo iko humu.
Shida nini?
Kuna kitu cha yeye mmekiona.
Tuambie umeona nini? Umeona nini?
Hamna kitu.
Oh, tutisha mzee. Nini?
Huu msitu kuna kitu cha ajabu, tuondokeni.
Kipi tukuelewe babu?
Mwanangu tokea nilipokuwa na safari roho yangu ilikuwa inaniuma vibaya.
Sio wewe tu, yani sio wewe. Hayo yote matatizo ya J4. Yote alikuwa anajua kwamba msitu una hatari na mauzauza.
Ndio maana alikuwa amekataa kuja peke yake akatufuata sisi.
Umeona kumbe? Umeona ile tatizo lilijua mapema. Umeona J4? Alisema msitu tutia matatizo. Hatujui wenzetu wako wapi. Ah, matatizo. Yote moja J4.
Mguu wangu mama.
Tuondoke, tuondoke.